Wa Mwanza na mikoa jirani, ofisi ya mkuu wa mkoa Mwanza kwa kushirikiana na chama cha wanasayansi wa maabara za afya MELSAT mkoa wa Mwanza tumeandaa maadhimisho ya wiki ya huduma za maabara mkoa. Maadhimisho haya yatafanyika kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 6 mwezi wa 5 2022 katika kiwanja cha Furahisha jirani na Rock City Mall katika manispaa ya Ilemela. Maadhimisho ya wiki ya huduma za maabara hufanyika ulimwenguni kote kila mwaka mwishoni mwa mwezi Aprili. Kwa hapa nchini maadhimisho haya ni ya 13 na kimkoa haya yatakuwa ni maadhimisho ya kwanza kufanyika. Maadhimisho haya yatakwenda sambamba na utoaji wa huduma zifuatazo bila malipo. Huduma ya kwanza ni kwamba kutakuwa na kupima na kutambua magonjwa mbalimbali. Tumejikuta mara kwa mara tunatembea tukijiona kama afya yetu ni nzuri, lakini pale unapochukua kipimo ndio sasa yanakuja kugundulika kwamba afya yako haiko sawa, kuna mgogoro wa afya. Kwa hiyo nitoe kwa sauti kubwa sana wana Mwanza na majirani watakaonisikia wakaribie katika siku hizo ili waweze kupima afya zao. Kuna mashambulio ya virusi vinyemelea vya magonjwa, mfano hata unaweza kuwa kuna kisukari, kukawa na changamoto mfano ya maambukizi ya malaria, shinikizo la damu na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza ambayo yanapatikana ndani ya damu. Kwa hiyo huduma hii itatolewa, lakini pia kutakuwa na kupima uwepo wa virusi ambavyo vinasababisha magonjwa, mfano ikiwemo hata VVU. Itafanyika zoezi hilo, lakini kuna changamoto kubwa pia ya hepatitis B na C ambapo baadhi ya watu wamekuja kujikuta katika hatua ya mwisho kabisa, hali yao ni mbaya mno. Kwa hiyo huduma hiyo itatolewa pia katika kipindi hicho. Lakini namba 3 ni kutoa elimu kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya huduma za maabara na shughuli mbalimbali zinazofanywa na wataalamu na wanataaluma wa sayansi za afya nchini.
Tumeandaa maadhimisho haya kwa ajili, lengo kubwa ni moja ya majukumu ya chama chetu cha wataalamu wa maabara ambacho tunafanya kila mwaka. Lengo kubwa la kuandaa maadhimisho haya ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza uelewa, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya zao, lakini pia lengo mojawapo ni kuhakikisha wananchi wanaelewa majukumu ya maabara na maabara wanafanya nini na wanahusika vipi katika kumudu na kuhakikisha wananchi wanakuwa salama katika afya zao. Kwa maabara inahusika katika utoaji wa vipimo, utoaji wa majibu, kufanya uchunguzi wa vipimo mbalimbali vya magonjwa ya binadamu, na tunaweza kutoa majibu bora kwa ajili ya kusaidia matibabu. Issue kubwa ni kwamba wananchi lazima waelewe, bila kipimo cha maabara, bila kufanyia uchunguzi, ukienda kupata dawa manake unakuwa unaharibu afya yako, lakini pia unakuwa unasababisha shida, unaingia gharama ambazo hazina msingi wowote. Tunawashauri wananchi waweze kufanya vipimo, waweze kupata ushauri wa kitaalamu kabla ya kuanza kutumia dawa, kwa sababu hii itasaidia kupunguza madhara ambayo tunayo sasa hivi, na hii tatizo liko dunia nzima, swala kubwa la usugu wa dawa.
Naitwa Iskile Benjamin, ni mratibu wa huduma za maabara wa manispaa ya Ilemela. Ningependa kuzungumzia kwa wiki yetu ya maabara ambayo itafanyika tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 5 wiki ijayo. Kwa habari ya matatizo au changamoto ambazo tunakumbana nazo kama wataalamu wa maabara, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza ambazo zinatukumba sisi kama wataalamu wa maabara, lakini tunacho chama chetu cha MELSAT ambacho ndicho kinahusika na changamoto zetu mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunafanya, tunalo baraza letu la wataalamu wa maabara ambalo linahusika na changamoto zote. Cha kufahamu ni kwamba Kabla maabara hazijafunguliwa, kunakuwa na taratibu na ukaguzi wa kufungua maabara hizo. Kwa hiyo hizo zote zinatumika na kuna hatua za kufuata mpaka kufikia mtu kufungua maabara na kufanya vipimo vya maabara na kusajiliwa. Kwa hiyo kwa habari ya changamoto ambazo tunakutana nazo, tunakuwa na utaratibu ambao unafuatwa na baada ya hapo mtu anapatiwa leseni kwamba amekidhi vigezo vya kufanya huduma za maabara.